Yubox TV.
Naitwa Dr. Masalu Nestori, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na ni mkuu wa idara ya saratani hapa Bugando. Hali ya saratani hapa Bugando, kwanza tufahamu kwamba Bugando ni hospitali ya rufaa ya kanda na inahudumia mikoa karibu 8 ambayo idadi ya watu ni karibu milioni 16, ni kama 1/3 ya watu wote wa Tanzania, na ni sehemu ambapo tuna changamoto ya wagonjwa wengi wa saratani kutokana na hiyo namba kubwa ya wananchi, lakini vile vile kutokana na mwingiliano wa nchi tunazopakana nazo katika eneo letu. Lakini pamoja na hayo, kutokana na shughuli zinazoendelea huku ambazo ni uvuvi ziwani pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko kidogo gumu kwa wagonjwa wa saratani. Tunapata wagonjwa wa saratani wapya kwa mwaka kama 1200 ambayo ni namba kubwa ukilinganisha na sehemu zingine za nchi. Wagonjwa tunaowapata wengi kabisa wa saratani ni watu wazima, ndio wengi zaidi kama 80% ya wagonjwa wote, na watoto ni kama 20% ya wagonjwa wote. Tangu tuanze huduma hizi mwaka 2009 mpaka sasa tumesha tibu wagonjwa 55,000 kwa tiba za kemikali na wagonjwa kama 1100 kwa mionzi, kwa sababu mionzi haikuanza 2009, imeanza 2017. Wagonjwa tunaowapata wengi wanafika kwetu wakiwa katika hatua za mwisho kabisa za saratani. Huwa tuna hatua 4. Kwa hiyo kama 75% ya wagonjwa wetu wanakuwa hatua ya 3 na ya 4. Tuna uchunguzi wa awali ambao tunaufanya hapa hapa hospitalini na kwenye mazingira ya wananchi kwa kutumia outreach. Wagonjwa tunaowachunguza kwa outreach, basi tunawapata wakiwa na hatua za mwanzo, ya pili na ya kwanza wachache. Lakini tunawasubiri waje hapa, wanafika kwetu wakiwa na hatua za mwisho kabisa za ugonjwa. Na pale sasa tiba inakuwa ngumu. Tunachokitoa ni matibabu ya maumivu ambayo ni tiba shufaa. Hatuwezi kabisa kumtibu mgonjwa na saratani yake ikaisha wakati akiwa hatua ya 4. Pale tunatoa tiba shufaa. Tiba tunazotoa kama tulivyoongea mwanzoni ni kwamba kuna upasuaji, kuna tiba ya kemikali na kuna tiba ya mionzi au mchanganyiko wa vyote. Inategemea na aina gani ya saratani. Kwa kina baba, saratani zinazotokea kwetu mara nyingi sana ni saratani ya tezi dume, saratani ya ini, saratani ya mishipa ya damu na saratani ya esophagus au njia ya chakula ya juu. Kwa kina mama ni saratani ya shingo ya mfuko wa kizazi, saratani ya matiti, saratani ya matezi pamoja na saratani ya mishipa ya damu. Kwa watoto wengi wao tunawapata wana saratani ya matezi, saratani za damu pamoja na saratani za macho katika hatua mbalimbali. Lakini kwa ujumla watoto saratani zao zinatibika vizuri ukilinganisha na watu wazima ambao tunawapata.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.